Sehemu ya 9 ya simulizi yetu hii nzuri ya Umekosea. Kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Mama Irene alikuwa anaendesha gari kuelekea airport tayari kwa safari ya kuelekea kwenye mwaliko huko Mbogolendi. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri ya Umekosea, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii kama hutaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi unaweza kujipatia mwendelezo faster tu yote season 2 ipo kwenye application ya SMix app, ambayo huko utaweza kusikiliza msimu wote wa pili kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Unaweza kuipakua SMix app Play Store na ukaenjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri pamoja na nyingine nyingi ambazo ziko huko. Eric alikuwa bado tu mwenye mawazo mengi sana. Leo aliamka akiwa anawaza juu ya kuanza safari yake kurudi Songea tu, maana alikuwa anaona zimeshapita siku tatu bila kumuona Irene na kujua kabisa yuko katika hali gani, japo hakuwa na uhakika na uhai wa penzi lao kutokana na tuhuma ambazo alikuwa ameondoka nazo kule Songea, ambazo ni tuhuma za wizi pamoja na ile hali ya kuchukiwa ghafla tu na mama Irene. Hakujua kabisa pia Dr. naye anamchukulia vipi mara baada ya tuhuma zile. Sasa Eric alikuwa njiani anaenda kukutana na mfalme. Wasichana wawili waliokuwa na mwaga maua walitangulia mbele yake wakiwa wanatembea kwa haraka kufuata mwendo wake Eric, na huku walinzi nao walikuwa wanakuja nyuma yao wakiwa wanafuata mwendo wa Eric vile vile, ambaye huyu alikuwa amevalia suruali yake ya jinsi na raba zake, na huku juu alikuwa amevaa t-shirt lake la kuchezea mpira kama ambavyo tulikuwa tunamuona akiwa anavaa kutoka huko Tanzania. Safari iliisha kwenye mlango wa chumba cha mfalme ambapo alikuwa wafanyakazi na watumishi wote wakiwa wamesimama nje ya mlango ule. Ulikuwa ni mlango mkubwa, ungesema kwamba wa kuingilia kwenye bwaro, tofauti na siku zote ambapo huwa wamesimama ndani ya chumba kile akiwepo mjumbe pamoja na mfalme. Salamu ewe kijana, walisalimia vile watu wote waliokuwepo pale nje, na huku walikuwa wanainamisha vichwa vyao chini kama kawaida. Salamu, nataka kuingia kumwona mfalme, alizungumza pale Eric kwa sauti ambayo ilionyesha tayari ilikuwa imeshajaa jazba kutoka kule ambako alikuwa ametoka. Ewe kijana, leo mfalme ataamka saa 3:30 na ataanza kukutana na wageni saa 4 kamili. Kwa sasa ameongeza muda wa faragha, alizungumza pale yule mjumbe kwa sauti iliyojaa heshima na adabu kweli kweli. Basi poa tukamwambia kwamba mimi nimeshajiandaa nataka kuondoka, alizungumza pale Eric, na kisha aligeuka na kuondoka zake kurudi kule ambako alikuwa ametoka, yaani chumbani kwake. Na huku wale wamwaga maua wake walikuwa wanakimbilia mbele yake na kuanza kumwaga maua, na huku nyuma yake walikuwa wanaonekana walinzi wakiwa wanamfuata, lakini sura zao zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa kwenye mshangao kweli kweli. Ewe kijana, sisi ni watumishi wako, tunaomba nafasi ndogo ya kuzungumza na wewe, alizungumza pale mmoja kati ya wale walinzi, na huku alikuwa anazidi kumfuata Eric kule ambako alikuwa anaelekea. Nyinyi zungumzeni tu, hakuna cha ewe kijana wala mtumishi hapa, mimi ndo nasepa hivyo, alizungumza pale Eric aliyekuwa anaonekana kwamba alikuwa hatani kabisa kwenye suala lake la kuondoka kurudi Songea. Ewe kijana, subira ni nzuri kuliko kukata tamaa, kwa sababu hata mfalme mara baada ya miaka 20 amefanikiwa kumpata malkia wake akiwa amekata tamaa kabisa kuchagua mke mwingine, na wazazi wake walimkubalia kuishi peke yake akiwa anamsubiri malkia wake kutoka mbali. Kwa hivyo tunaamini kwamba na yeye atakusikiliza tu, kuwa na subira, alizungumza pale mmoja kati ya walinzi wake. Na hapo Eric alisimama na kuwatazama, tayari walikuwa wameshaufikia mlango wa chumba cha Eric. Kwa hivyo mnataka kuniambia kwamba mimi niendelee kusikilizia tu? Aliuliza pale Eric, na huku alikuwa bado tu amesimama kwenye mlango ambao tayari ulikuwa umeshafunguliwa. Kama utapendezwa ewe kijana, subira ni nzuri zaidi, hasa kwa kiongozi mkubwa kama wewe, alizungumza pale mmoja kati ya walinzi na kuutekenya moyo wa Eric. Kiongozi mkubwa kivipi sasa? Sasa walizungumza huku akiwa anaingia ndani na kwenda kukaa kwenye makochi kule kule ndani. Wewe kijana ndiye mfalme wa baadaye. Kesho unatangazwa rasmi kabisa kwamba ni mtoto wa mfalme, na watu kutoka nchi mbalimbali wameshaanza kuja, ikiwa ni pamoja na marais kutoka nchi kubwa duniani kote, alizungumza pale mlinzi, na huku yeye pamoja na wenzake walikuwa wamesimama kuzunguka pale kwenye makochi tu. Hebu kaeni kwanza kusudi tuzungumze vizuri.
Kwa nini muda wote mnakuwa mnasimama tu badala ya kukaa chini? Alizungumza pale Eric, na huku akiwa anashangaa wote wanne walikaa, yani wale walinzi pamoja na wasichana wa kumwaga maua wale. Kwa hivyo mimi ndio nitakuwa mfalme hapo baadaye, na kama nikipata kura chache je itakuwaje? Aliuliza pale Eric akiwa anaamini maneno ya yule mlinzi. Hapo wote wanne walimweleza na kumsimulia taratibu za pale nchini kwao na maisha ya mfalme yanavyokuwa. Hapo ndipo Eric alipokumbuka ndoto yake ambapo alikuwa anamuona Irene akiwa amevaa kama malkia akiwampatia taji. Lakini nitaweza vipi kuishi muda wote bila Irene, mwanamke ambaye amenipenda bila kujali mimi niko na hali gani? Aliuliza pale Eric, na hapo alikosa jibu. Japo alikuwa anatamani sana kijana huyu awe pamoja nao, maana yeye hakuwa na amri nyingi kama ilivyokuwa watoto wengine wa wafalme waliopita. Irene akiwa bado tu kwenye mshangao mkubwa sana, alikuwa ameshamaliza kuoga na kusaidiwa kupambwa kwa vipodozi vichache ambavyo alikuwa amechagua. Ilikuwa ni pamoja pia na kusaidiwa kuvalishwa nguo ambazo alikuwa ameletewa kwenye vile vitoroli, na mpaka walipomaliza Irene alikuwa amependeza kweli kweli, na kila ambapo alikuwa anauliza yale yote alikuwa anafanywa kwa ajili gani, jibu lilikuwa ni lile lile tu, hatujapewa ruksa ya kujibu swali lako. Hapo Irene akawa mpole tu, na huku akiwa anajihisi kwamba bado yuko ndotoni tu. Sasa huko ukumbini kuna kitu gani? Bian utazane kama naenda kuolewa ama naenda kukutana na mfalme kusudi akaniulize kuhusu kama kweli Eric ameiba bangili. Aliwaza vile Irene huku akiwa anajitania kidogo. Hata babake niona atanishangaa jamani. Saa 3:30 Irene alipelekwa kwenye ukumbi wa chakula pale hotelini ambako alikutana na baba yake ambaye huyu alikuwa amependeza pia kwa suti yake na viatu ambavyo alikuwa amevivaa siku ile. Ukweli kila mmoja alimshangaa sana mwenzake kwa jinsi alivyokuwa amependeza. Hata walipokaa mezani walikuta vyakula vya kila aina ambapo kwa kwetu huku Tanzania ungevikuta kwenye sherehe za watu matajiri wakubwa tu. Baba, hivyo najua kuna kitu gani kinaendelea? Aliuliza vile Irene wakiwa wanakula, ama tuseme kwamba walikuwa wanapata kifungua kinywa, wakina Kidenya hawakuwepo mahali pale. Mwanangu, hata mimi nashangaa kabisa, ni kila kitu naona kama ni ndoto ambayo haiishi tu. Kuanzia Eric kuambiwa mwizi mpaka sisi kupokelewa na kupewa wafanyakazi pamoja na nguo mpya, sehemu nzuri za kulala, na sasa tumekutana kwenye meza iliyojaa vyakula vya ukoo mzima, na tena ni vyakula vya kitajiri na kama sio vya kifalme kabisa. Alizungumza wale Dr. Simon kwa sauti ya chini, na huku wasichana kadhaa walikuwa wamesimama pembeni yao tu, walikuwa na wasubiri wamalize kula. Kwani nawe pia ulipewa wafanyakazi? Aliuliza vile Irene huku akiwa anaanza kumsimulia baba yake kuhusu usiku alivyokuwa anataka kumwogesha. Walijikuta wakiwa wanacheka na kufurahia huku wakiwa wanaambizana kwamba na imani kwamba tutapata shida kabisa kumtetea Eric. Inaonyesha kwamba ujio wetu unafahamika kabisa na mapokezi yetu yamekuwa ni ya heshima kweli kweli. Alizungumza vile Dr. Simon ambaye alikuwa anaamini kwamba Bwana Hassani alikuwa amefikisha swala hilo kwenye ubalozi wa Mbogoland kwamba wao pia wanaenda. Lakini amejuaje sasa kama tumefika huku? Aliuliza vile Irene akiwa anatilia mashaka mawazo ya baba yake. Pengine mama yako amekutana naye na kumueleza juu ya safari yetu. Alizungumza vile baba Irene. Wakati ule ule akaja mtu mmoja ambaye alikuwa amevalia suti nyeusi, akawasogelea na kisha kusimama mbele yao, akainamisha kichwa chake chini na kusalimia. Salamu, na wao wakaitikia pia salamu ile. Salamu, na kisha yule jamaa alizungumza. Saa 4:15 ndio muda wenu wa mwisho kabisa kunywa chai, maana rais wa Ghana ataingia hapa saa 4:30 kunywa chai. Alizungumza vile kisha kainuka na kuondoka zake na kuacha akina Irene wanashangaa tu kabla Irene hajamgeukia yule msichana ambaye ni msimamizi wa wafanyakazi wake. Eti na maana pia hata marais wa nchi mbalimbali wanafika humu? Aliuliza vile Irene. Ndiyo, hii ni VIP. Ina hadhi ya juu sana. Marais wote kutoka nchi mbalimbali hufikia hapa. Na chumba ulicholala wewe ni moja kati ya vyumba vyenye hadhi ya juu sana ambavyo hufikiwa na marais kutoka nchi 7 kubwa duniani. Kama ungebahatika kumuona Dr. Simon alivyokuwa anashangaa, basi Irene hajawahi kabisa kumuona babake akishangaa namna ile. Saa 4 kamili Eric aliingia kwenye bwalo la chakula akiwa wa kwanza kabisa kama ambavyo alikuwa kawaida. Sasa alikuwa amevaa kama ambavyo alikuwa anatakiwa kuvaa mtoto wa mfalme. Alienda kukaa huku walinzi wake waliosimama nyuma yake walikuwa wanamsisitiza kwamba awe mtulivu na mwenye subira. Mfalme alipoingia dakika chache baadaye akiongozana na malkia wake, alisimama kama ambavyo ilikuwa desturi. Mfalme na malkia walionekana wenye furaha kubwa sana iliyobebwa na macho mekundu yaliyolegea. Waliingia na kukaa kwenye viti vyao kama kawaida, na Eric alikaa. Alianza kula, lakini alifanikiwa kula vijiko viwili tu na kushindwa kabisa kuendelea kula.
ambapo kwa hakika ningekuwa ni mimi, hata kama ningekuwa naumwa meno yote, ningehakikisha nakamua barabara msosi ule bila kujali naumia ama vipi. Malkia Tausi ambaye mwonekano wake ulibadilika na kuwa kama msichana mdogo, alisogeza mdomo wake kwenye sikio la mfalme ambaye pia alibadilika na kunawili kwa furaha ambayo alikuwa nayo. Alikuwa anamueleza jambo fulani na huku alikuwa anamtazama Eric na kisha alitabasamu. Mwanangu wa pekee Eric Mbogo, nini tatizo baba? Chakula sio kizuri? Ama niite wapishi wote waeleze ni kitu gani ambacho unataka kula mida hii, na wao watakuandalia mara moja chakula ambacho unahitaji, aliuliza pale mfalme Eugene wa pili kwa sauti kubwa lakini yenye upole kweli kweli. Eric aliinamisha kichwa chake tu. Ewe mfalme, kutoka nimefika hapa sioni raha ya kuwepo hapa wakati sina mawasiliano yoyote na Irene. Naishi ndani muda wote tu, siwezi kuwasiliana naye. Hata kabla hajamalizia kuzungumza Eric, hapa kasikia mfalme akiacha kicheko kikubwa na kikali kweli kweli. Una magari mengi sana humo ndani Eric. Una walinzi wengi sana na watumishi wa kila aina. Wanaweza kueleza tu wakupeleke sehemu yoyote unayotaka hapa nchini, alizungumza vile mfalme, lakini akamwona Eric bado ameganda tu. Na vipi, kuna jingine mwanangu? Aliuliza vile mfalme. Ndiyo mfalme, sioni maisha mazuri bila kujua Irene anaendeleaje, alizungumza vile Eric kwa sauti ya upole na unyenyekevu kweli kweli. Eric mwanangu, kuwa mfalme kijana mwenye nguvu kama nilivyokuwa mimi. Kama anakupenda basi atakusubiri. Ona mama yako amenisubiri kwa miaka zaidi ya 20 na sasa niko naye pamoja naye, alizungumza vile mfalme, na hapo hata Malkia Tausi alitabasamu kidogo, maana alijua kabisa kwamba tayari Irene alikuwa ndani ya Mbogolendi. Lakini baba, sio kwamba kila ulioyapitia wewe na mimi niyapitie. Sasa Eric alizungumza bila kufuata hata utaratibu, akastuliwa na mlinzi wake aliyekuwa amemgusa kwenye bega. Okay, nitakupatia jibu kamili, alizungumza vile mfalme, na hapo Eric aliinuka na kisha kuondoka zake pamoja na watu wake tu. Hawa kina Irene waliwahi kuiona hii pesa ya bandia ndio wakazuzuka kwa kujiona kwamba Eric ni mtoto wa mfalme. Alikuwa anawaza vile mama Irene akiwa ndani ya ndege. Mida hii ndege ilikuwa inakaribia kushuka kwenye uwanja wa ndege wa Mbogolendi. Ndipo mama Irene aliyekuwa na mawazo mengi sana juu ya pesa ile iliyokuwa na picha ya Eric, alipopata wazo la kuuliza kwa muda yule juu ya ile sura ya pesa, akaitoa kwenye bahasha na kisha kushika mkononi. Lakini ile tu anataka kumuita mhudumu, akasikia tangazo la kufunga mkanda, maana ndege tayari ilikuwa inakaribia kushuka chini. Alifunga mkanda na kutulia mpaka ndege iliposhuka na kugusa ardhi. Kisha iliseleleka kwa dakika chache na kwenda kusimama, na baadaye milango ilifunguliwa na watu kuanza kushuka. Samahani dada, aliita vile mama Irene, na huku alikuwa anamsogelea mhudumu ambaye alikuwa amesimama karibu na mlango. Bila samahani, aliitikia vile yule dada kwa sauti ya upole. Eti unaiona hii noti hapa ni kweli ni pesa halisi ama ni bandia? Aliuliza vile mama Irene huku akiwa anamuonyesha yule dada mhudumu wa ndege ile noti ya shilingi 50 ambayo alikuwa ameichukua kwa dada wa kazi. Mhudumu hata hakuitazama mara mbili. Ndiyo, ni pesa halali kabisa na bado inatumika, alizungumza pale yule mhudumu, na kisha aliendelea kuwatazama watu waliokuwa wanatoka na huku alikuwa anasema, karibuni sana Mbogolendi, na huku akiacha tabasamu lake zuri, basi hata wageni walikuwa wanasisimka kweli kweli. Kwa binti, hebu itazame vizuri hii picha, ni kweli ya mfalme Eugene ama kuna mtoto ametengeneza kwa ajili ya kufanya utapeli? Aliuliza vile mama Irene huku akiwa anageuza ile noti na kuonyesha upande wa ile picha. Hapa yule mhudumu akaitazama ile noti na kisha akamtazama mama Irene kwa macho ya mshangao kweli kweli. Huyu ni mfalme Eugene wa pili kipindi akiwa kijana. Usizungumze hivyo, utakamatwa na kufungwa, alizungumza vile huyo mhudumu kwa sauti ya chini kidogo. Kijana? Alijikuta akiwa ananong'ona vile mara mbili mama Irene, kama vile alikuwa anajikumbusha jambo fulani hivi. Hata sijui baba ni mtu wa wapi. Nadhani hata mama mwenyewe hajui baba ni wa wapi. Alikumbuka vile mama Irene na kisha kuitazama tena ile picha kwenye ile noti, na pale pale akajihisi kama kichwa kilikuwa kinasisimka na kupigwa na shoti ya umeme pale pale. Ina maana kwamba Eric ni mtoto wa mfalme? Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya chini kama vile alikuwa anajinong'oneza mwenyewe hivi, lakini akiwa katika mshangao mkubwa sana. Akashangaa kuna mtu alikuwa anazungumza. Samahani mama, tumeshafika, unatakiwa kushuka. Mama Irene aliyekuwa katika mshangao wa mwaka huku akiwa anaitazama ile noti bado alishtuliwa na sauti ya mhudumu wa ndege aliyekuwa amesimama mlangoni. Hapo mama Irene akainuka na kuchukua begi lake dogo na kisha akaelekea kwenye ngazi na kushuka taratibu.
Na huku uso wake uliojawa na mawazo ulikuwa unaonekana kujawa na mshangao kweli kweli. Ina maana kwamba kama Eric ni mtoto wa mfalme, basi Tausi alitembea na mfalme, na kama mfalme huyu ambaye yuko madarakani hajawahi kabisa kuishi na mke, basi inawezekana Tausi ndiye mwanamke pekee wa mfalme Eugene. Kwa hivyo Eric ndiye mtoto wa mfalme atakayetangazwa kesho. Alikuwa anawaza vile mama Irene huku akiwa anashuka ngazi za ndege taratibu, na uso wake ulikuwa umeanza kuchanua na tabasamu hivi. Kwa hivyo Simon pamoja na Irene walijua kabisa kwamba Eric ndiye mtoto pekee wa mfalme na ndiye atakayekuwa mrithi wa mfalme, na Irene ndio atakuwa ni malkia. Kwa hivyo wametoa na sisi kama wazazi wa malkia. Alipowaza vile mama Irene alikuwa na tabasamu tu na kuongeza mwendo kushuka chini. Alikuwa anatamani kuwapita waliomtangulia mbele yake ambao waliona kwamba walikuwa wanamchelewesha, maana alikuwa anahisi kwamba wenzake kutoka jana walikuwa wanapata raha tu za nchi ile kama familia ya malkia mtarajiwa. Pale chini mama Irene alipokelewa na watu watano, wanne walikuwa ni wanaume waliovalia suti nyeusi kama wale ambao walikuja kumchukua Eric pale hospitali, na mmoja alikuwa ni wa kike ambaye alikuwa amevalia mavazi mazuri mno. Ungeona kwa haraka ungezania kwamba yeye ndiye aliyekuja kupokelewa na kwamba mama Irene alikuwa ni kijakazi mkongwe. Watu wale walikuwa wameshika bango lililokuwa limeandikwa Mrs. Simon. Mama Irene alilifuata moja kwa moja. Ni mimi hapa jamani, mama Irene, pia ni mke wa Dr. Simon. Alizungumza vile mama Irene ambaye alikuwa anaonyesha alikuwa na shauku kubwa sana. Nao walimsalimia kwa heshima na kisha wakamwongoza kwenye gari moja nzuri sana. Aliingia kwenye gari na safari ikaanza. Eti jamani, ina maana kwamba Eric ndo mtoto wa mfalme? Aliuliza vile mama Irene kwa sauti iliyojaa furaha na mshangao kweli kweli wa kutoamini. Unaweza kujiuliza kwamba ina maana alishasahau kwamba muda mfupi uliopita alikuwa anamchukia sana kijana huyu. Hatuna mamlaka ya kujibu swali hilo, alijibu vile ule msichana. Na huko safari ya kuelekea kwenye ngome ya mfalme Eugene ilikuwa inaendelea tu, na huko pale airport walikuwa naacha watu wengi wakiwa katika mapokezi ya viongozi wa nchi mbalimbali ambao hawa walikuwa wamekuja kushuhudia shughuli zile za kumtangaza mtoto wa mfalme. Saa 3:20 ndio muda ambao Irene pamoja na baba yake walitolewa kwenye ukumbi wa chakula na kufika nje kabisa ya hoteli. Walikuwa wanaongozana na wale wahudumu wao, yani watatu wa Irene pamoja na mmoja wa Dr. Simon, ambao waliwatoa mpaka nje ambako waliwakuta watu wengine wengi sana. Wengi wao walikuwa ni wale watu waliovalia suti nyeusi wakionyesha kwamba ndio watu waliokuwa wameaminiwa na kutumika kama watu wa usalama ndani ya nchi ile. Japo walikuwa wanaonekana wanajeshi wa jeshi la ulinzi waliovalia sare zao na askari wa jeshi la polisi nao pia walikuwa wanaonyesha kwamba wako pale katika kuhakikisha usalama wa wageni wote waliokuwa wanaingia pale hotelini. Maana kuna magari yalikuwa yanaonekana kuingia pale yakiwa yamebeba viongozi na walinzi wao, maana yalikuwa na bendera za nchi ile ya Mbogolendi. Irene pamoja na baba yake Dr. Simon waliongozwa na wale wahudumu wao kuingia kwenye magari mawili tofauti, na huko alikuwa anaambatana na wale wahudumu wao. Safari ikaanza kuelekea huko ambako alikuwa ameambiwa kwamba alikuwa anatakiwa kwenda, na walikuwa kwenye msafara wa magari mengine mawili, moja mbele moja nyuma, ambayo haya walikuwa wamepanda wale jamaa wenye suti nyeusi, na kila gari walikuwa wameingia watu watatu. Safari yao iliyodumu kwa dakika chache mle mle ndani ya ile ikulu kubwa ya mfalme wa Mbogolendi ilisha mbele ya jengo moja kubwa sana la kupendeza ambalo hili langoni pake lilikuwa limejaliwa na walinzi wengi sana mchanganyiko, ukiachana na wale walinzi waliokuwa wamevalia suti nyeusi, lakini pia kulikuwa na askari wa jeshi la polisi pamoja na wale wa ulinzi ambao hawa walikuwa wamevalia sare za kivita na wengi walikuwa wameshikilia silaha aina ya SMG, na wawili wengine waliovalia sare za sherehe walikuwa wameshika silaha nyingine, ambapo walikuwa wanatoa salamu za heshima kwa wageni wenye hadhi ya kamisheni. Irene pamoja na baba yake walishuka kwenye magari na huku walikuwa wanapanga cha kwenda kuzungumza mbele ya wale viongozi ambao walikuwa wanaamini kwamba walikuwa wanaenda kukutana nao, kitu ambacho kitawasaidia kumtoa Eric kwenye hatia. Waliongozwa kuingia ndani ya jengo ambalo kuanzia kwenye mlango palionekana kutandikwa zulia jekundu zuri kweli kweli, ambalo hili lilianzia pale mlangoni na kusambaa kwenye korido lote kuelekea kule ndani. Na wao pia walitembea juu ya zulia hilo huku wakiwa wanaongozwa na wale wahudumu wao wanne mpaka walienda kwenye upande wa pili wa jengo hilo na kutokea kwenye bustani kubwa nzuri sana ambayo hii kwa jinsi ilivyokuwa inaonekana ungesema kwamba ilikuwa ni sehemu ambayo iko porini kabisa. Yaani usingefikiria kabisa kama ni ndani ya ikulu, ukiachilia mbali miti mikubwa ya asili iliyokuwepo, lakini pia kulikuwa na mto sambamba na vibanda maalum vya kupumzika Kulikuwa na maua na viumbe mbalimbali ambavyo vilikuwa vinapatikana porini kama vile ndege, sungura na wanyama wakubwa wengine kama swala. Lakini kulikuwa na mtu mmoja tu ndani ya eneo hilo ambalo alikuwa ametokea wao, naye alikuwa amevalia mavazi ya kifalme pamoja na kofia ya kifalme ambayo ilikuwa inang'ara kwa dhahabu. Wakiwa wanashangaa tu wanaelekea wapi, wakawaona wale wahudumu wao wakiwa wanasimama, nao pia wakasimama. Tunawatakia maongezi mema na mfalme wa Mbogolendi. Na kisha wale wanne walisimama pale pale na kuwaeleza kina Irene wamsogelee yule ambaye hata wao walikuwa wanaona kwamba anaweza kuwa ndiye mfalme mwenyewe. Ina maana kwamba ni mfalme ndiye aliyesema kwamba tuletwe hapa ama? Aliuliza vile Irene kwa mshangao kweli kweli, maana ni kama watu wawili walikuwa wanaamka na kugundua kwamba walikuwa wanaenda kukutana na mfalme, kitu ambacho hawakuwa wamekitegemea kabisa. Na shangaa inakuwaje? Maana hili swala limekuwa ni kubwa sana kiasi hiki mpaka tunakutana na mfalme mwenyewe. Aliuliza vile Dr. Simon, na huku alikuwa anamsogelea ule mtu aliyesimama kando kando ya mto akiwageuzia mgongo tu, wakiwa na maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Irene pamoja na baba yake walimsogelea ule mtu ambaye walimuona kwamba alikuwa ni mfalme, na walipomfikia walimsalimia. Salamu ewe mfalme, walisalimia vile kwa pamoja, na huku alikuwa anainamisha vichwa vyao kama vile walivyoona wao wakiwa wanasalimiwa. Salamu kwa wageni wangu, aliitikia vile ule mtu, na huku alikuwa anawageukia wakina Irene, na wakamtazama na kumuona uso wake kwamba ni kweli huyu ndiye mfalme wa Mbogolendi, maana walikuwa wameshawahi kuiona sura yake mara kadhaa kwenye vyombo vya habari. Hapo ni kama Irene pamoja na baba yake walizidi kushangaa kwamba ni kweli wamekutana na mtu mkubwa sana duniani, mfalme wa nchi ndogo ndio, lakini ilikuwa ni nchi tajiri kuliko nchi nyingi sana duniani. Wapo watu wakubwa sana wenye utajiri mkubwa wanaotamani kupata japo sekunde moja tu ya kusalimiana na mtu huyu, lakini hawajawahi kabisa kuipata. Iwaje wao waipate kirahisi namna ile? Asante sana ewe mfalme, waliitikia vile Irene pamoja na baba yake kwa pamoja, na huku alikuwa anainamisha vichwa vyao kama kawaida. Walipoinua nyuso zao na kumtazama mfalme, wote wawili waliweza kumwona mfalme akiwa amegandisha macho yake kwenye uso wa Irene. Alishusha macho yake kwenye miguu yake na kupandisha tena akiwa katika mshangao mkubwa mno. Ni kama alikuwa amemuona mtu fulani ambaye hakutegemea kabisa kumuona kwa wakati ule. Wakati ule Irene pamoja na baba yake walikuwa wanashangaa tu kimoyomoyo, na huko nao walikuwa wanaitazama sura ya mfalme Eugene na kujaribu kuifananisha kwamba ukiachilia mbali kuiona kwenye vyombo vya habari, lakini pia walishawahi kuiona wapi? Nyinyi akina nani? Na nielezeeni lengo la safari yenu kutoka Songea mpaka hapa kwa gari, aliuliza vile mfalme mara baada ya kujistukia kwamba alikuwa anamshangaa msichana huyu mrembo kupita kiasi vile ambavyo alikuwa amefikiria. Alikumbuka pale ambapo alikuwa ameelezwa na mke wake, yani Malkia Tausi, kwamba huyu msichana ni mrembo kweli kweli. Hapo Irene akamtazama babake aliyekuwa anajiandaa kujibu kwa kujikoza kidogo. Mimi naitwa Dr. Simon na huyu ni binti yangu ambaye anaitwa Dr. Irene Simon. Ewe mfalme, tumekuja hapa nchini kwako kwa ajili ya kuja kufuatilia kijana mmoja anaitwa Eric Kijana. Ni jirani yangu na ni rafiki mkubwa sana wa binti yangu, alizungumza vile Dr. Simon, ambaye huku akiwa anasaidiwa na mwanae Irene. Walieleza mkasa mzima wa kukamatwa kwa Eric, eti alikuwa anahusishwa na wizi wa bangili ya dhahabu, na mpaka walipoelezwa kwamba ameletwa hapa Mbogolendi na wao kuanza safari ya kuja huku kutoa ushahidi juu ya kijana huyo mwema. Ewe mfalme, tunaomba utusaidie. Eric sio mwizi na wezi wameshakamatwa tayari. Eric ni kijana mwema, msikivu, mwenye kujituma na mwenye nidhamu ya hali ya juu sana. Ana maisha ya chini, mama yake anamtegemea yeye kumsaidia katika kutafuta kipato. Tunaomba umsaidie, alizungumza pale Dr. Simon akiwa anamalizia kuzungumza mbele ya mfalme ambaye bado alikuwa amesimama mbele yao tu, ambaye huyu alikuwa anawasikiliza kwa umakini mkubwa sana. Je, kuna kingine ambacho mnakijua kuhusu kijana huyo kama vile baba yake? Aliuliza vile mfalme kwa sauti tulivu, na hapo akina Irene walitazama na tukisha Dr. Simon akajibu. Mfalme, kijana huyo aliwahi kusema kwamba hata mama yake hakuwa anajua kuhusu baba yake, alijibu vile Dr. Simon, na hapo mfalme alivuta pumzi ndefu na kisha akamtazama Irene. Una miaka mingapi? Aliuliza vile mfalme, ikiwa ni mwanzo wa maswali mengi ambayo alikuwa ameulizwa Irene, ambayo haya yalianza kumshangaza hata Irene mwenyewe pamoja na baba yake, maana mambo yake mengi yalikuwa ni mambo binafsi kabisa. Aliulizwa pia kama ameshawahi kuwa na mahusiano na wanaume wangapi, naye akajibu kama ilivyo, ni mmoja tu ambaye ni huyo Eric.
Una muda gani naye? Aliuliza pale mfalme kwa mshangao kweli kweli. Tuna muda mfupi sana, lakini haiwezi kwa sababu ya mimi kumwacha kwenye matatizo, alizungumza vile Irene, na hapo mfalme ni kama alitulia kidogo na kisha alizungumza kwa sauti tulivu sana. Umekuwa rafiki mzuri sana kwa mpenzi wako. Kwa hivyo licha kugundua kwamba yeye ni mwizi na bado namchukulia kama zamani? Aliuliza pale mfalme. Eric sio mwizi, na kama kweli aliiba basi naamini aliiba kwa sababu yangu mimi, kwa sababu mimi ni mwanamke wake wa kwanza kabisa, na pengine alikuwa anajaribu kunifanya niwe na furaha. Siwezi kumchukia wala kupunguza upendo juu yake. Nitakabidhi kila alichoiba kwa ajili yangu, na nitamwonyesha upendo hali ya juu sana ajue kwamba hakuwa na sababu ya kuiba kwa ajili yangu, alizungumza vile Irene kwa kujiamini kweli kweli. Kuna kitu kingine ambacho alikupatia Eric? Aliuliza pale mfalme, na hapo Irene akatoa bangili ya dhahabu ambayo alikuwa amebakia nayo. Ilikuwa ni mara baada ya ile bangili moja kuibiwa na Margaret. Hii peke yake ndiyo imebakia kwa sababu zilikuwa mbili, alizungumza vile Irene akiwa anamkabidhi mfalme ile bangili. Mfalme alipokea na kisha kuitazama kwa sekunde kadhaa na kisha alimtazama Irene. Okay, swala lenu linashughulikiwa kwa upendeleo mkubwa kutoka kwangu kama mfalme. Kesho Dr. Irene unakaribishwa kwenye kilele cha maadhimisho ya kuapishwa kwa mtoto wa mfalme na malkia. Pamoja na mtoto wa mfalme atachagua mchumba, alizungumza pale mfalme, na kisha alitoa ruksa Irene pamoja na babake kuondoka zao. Nao waliondoka na kuongozwa na wale wahudumu wao kutoka pale ambapo kulikuwa na bustani kubwa ya asili. Na wakiwa kwenye korido kilitokea kitu ambacho kiliwashangaza sana Irene pamoja na baba yake. Maana wakiwa wanatembea korido walikokuwa wametoka, walikutana na wasichana wengine wanne waliokuwa wamesimama tu kwenye korido pale. Samahani Dr. Simon, unahitajika kuelekea upande huu kukutana na malkia, alizungumza pale mmoja kati ya wale wasichana waliokuwa wamesimama pale koridoni. Irene pamoja na babake walishangaa sana, maana waliwahi kusikia kwamba mfalme huyu wa nchi hii hajawahi kuwa na mke. Hapo Irene pamoja na babake walitengana wakati Irene akiwa anarudishwa hotelini ambako alikuwa amefikia jana. Baba yake Dr. Simon alikuwa anaelekea kukutana na malkia kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Tukianza kwa Dr. Simon ambaye licha kwamba alikuwa na matumaini ya kwamba mfalme alikuwa amewasikia na atamwachia Eric huru, lakini pia alikuwa ameshangazwa na mwaliko aliokuwa amepewa mtoto wake Irene, na kingine kilichokuwa kinamshangaza ilikuwa ni ukubwa wa jambo hilo kiasi cha kukutana moja kwa moja na mfalme mwenyewe. Na kitu cha ajabu zaidi, mfalme alikuwa amehoji kuhusu maisha binafsi kabisa ya Irene, na tena ilikuwa ni kuhusu mahusiano yake. Sasa tena huyo malkia ananiitia kitu gani jamani? Alikuwa anawaza pale Dr. Simon ambaye leo ndio alikuwa anajua kwamba kumbe mfalme huyu alikuwa na malkia, lakini ya kushangaa sana kwa sababu alishasikia kwamba kesho na malkia pia atatangazwa. Kwa hivyo tayari inawezekana kwamba malkia alikuwepo, lakini swali likabakia, kwa nini malkia anataka kuonana naye? Ama ilikuwa ni kwa ajili ya kesi hiyo hiyo ya Eric pia? Safari ya Dr. Simon pamoja na vijakazi wake ilisha mbele ya lango moja kubwa sana kama kawaida ya jumba hili la kifalme kwamba hakukuwa na mlango mdogo. Wale watumishi wake wakasimama na mmoja wao akamwongoza Dr. Simon kuingia ndani ya jengo hilo. Ile tu kuingia, Dr. Simon aliweza kuwaona wasichana wanne waliokuwa wamesimama pembeni ya kiti kimoja cha pekee sana ambacho hiki kilikuwa kinaonyesha wazi kabisa kwamba kilikuwa ni kiti cha malkia kwa jinsi kilivyokuwa kizuri ambacho kilikuwa kimepamba kikapambika, na sio kwamba kilikuwa peke yake kiti hicho. Kiti kilikuwa kimekaliwa na mwanamke mmoja mzuri kweli kweli, na wote wawili walisimama mita chache kutoka kwenye kiti cha malkia na kisha waliinamisha vichwa vyao chini kama kawaida. Salamu ewe malkia wa Mbogolendi, ilianza kusikika sauti ya yule mwanamke ambaye alikuwa ameongozana na Dr. Simon. Kisha Dr. Simon akarudia tena maneno ya yule mwanamke ambaye alikuwa ni kijakazi wake. Salamu, aliitikia yule mwanamke aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha malkia, na sauti yake ilipenya kwenye masikio ya Dr. Simon. Ilisafiri mpaka kwenye ubongo wake ambapo alianza kuichambua sauti ile na kujua wapi alishawahi kuisikia. Bana, haikuwa ni sauti ngeni kabisa masikioni mwake. Malkia, nimemleta mgeni wako kama ilivyoamriwa na mfalme. Uchambuzi wa Dr. Simon ulikatizwa na sauti ya kijakazi aliyekuwa ameongozana naye kuingia mle ndani mara baada ya kuzungumza vile. Karibu sana dokta, ilisikika vile tena ile sauti ya malkia, na hapo Dr. Simon uzalendo kamshinda. Akainua uso wake na kumtazama yule mwanamke ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti cha malkia. Macho ya mshangao yalikuwa yamemtoka tu, maana alishaikumbuka sauti ile ilikuwa ni sauti ya nani. Ni kweli kabisa, macho yake Aliweza kuitambua kabisa sura ile ya jirani yake, yani Mama Bagia ambaye ndiye mama yake na Eric ambaye walikuwa wamekuja kumsaidia kusudi aondokane naye na hatia. Mama Eric, ni wewe kweli ama naota tu? Aliuliza vile Dr. Simon kwa sauti ambayo ilijawa zaidi na mshangao, na huku alikuwa anamtazama Mama Eric jirani yake ambaye hakujibu kitu zaidi ya kutabasamu tu. Ina maana kwamba wewe ndio malkia na kwamba Eric ndiye mtoto wa mfalme? Aliuliza vile tena Dr. Simon ambaye sasa alikuwa anasogelea pale ambapo alikuwa amekaa Tausi, na huko macho yake alikuwa amemtoka kwa mshangao kweli kweli. Ni hadithi ndefu sana dokta. Nashukuru sana familia yako kwa kusaidia mpaka nimefanikiwa kukutana na mume wangu ambaye ni baba yake na Eric. Alizungumza vile Malkia Tausi ambaye alimsimulia kwa ufupi jinsi ilivyokuwa na maana ya zile bangili ambazo hata yeye hakuwa anajua hapo mwanzo kwamba zilikuwa na maana gani. Muda mfupi baadaye Malkia Tausi aliwaeleza vijakazi wake wapishe mle ndani kusudi azungumze jambo na Dr. Simon, nao walitoka na kisha kuwapisha wawili hawa ambao walibakia ndani wakiendelea tu na maongezi yao ambao walizungumza vitu ambavyo walikuwa wanavijua wao tu. Mama Irene akiwa ndani ya gari akiwa anatokea pale airport aliendelea tu kuwaza hili na lile, huku akiwa anaona wazi kabisa kwamba moja haikai na mbili haikai. Na kama Eric sio mwizi, alikumbuka vile swali la mume wake siku chache zilizopita. Hata kama sio mwizi hawezi kumchezea kabisa mwanangu mimi. Mama Irene alikumbuka pia jibu lake ambalo alikuwa amemjibu mumewe ni kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimeanza kuondoa tabasamu usoni mwake kabisa. Hapa nimenyea mkeka ugenini kabisa, sijui hata tutakalia kitu gani, aliwaza vile Mama Irene ambaye alikosa nguvu kabisa alipokumbuka matukio ya siku chache zilizopita, hasa siku ile ambayo Eric alikuja na Irene pale hospitali. Shikamoo mama, poleni na matatizo, alisalimiaga vile Eric kwa heshima na taadhima kweli kweli, lakini jibu alilolitoa yeye Mama Irene ndilo lililomfanya akose nguvu kabisa. Pole ya nini wakati huo ndio uliosababisha kwa kumng'ang'ania Irene mpaka rafiki yake anasababisha matatizo haya yote? Na tena hebu toka hapa ukasubiri huko nje. Umekuja hapa kama nani wewe? Na tena mbaya zaidi, Mama Irene alikumbuka kwamba hata yule mvulana ambaye alikuwa anadhania kwamba anaweza kuwa mchumba wa mwanae Bwana Jafari ndio alikuwa ni mwanaume wa ovyo kabisa ambaye alifikia hatua ya kujaribu hata kumkojolea mkojo. Na kwambia toka bwana, hivyo navyojua wewe ni wakuwa na mwanangu wewe. Hebu ondoka bwana kabla sijakuitia walinzi hapa. Na tena mwizi mkubwa wewe, subiri polisi waje kukukamata hapa hapa. Alipokumbuka kauli hiyo Mama Irene akajikuta akiwa anang'ata meno kwa kujilaumu kwa mambo aliyokuwa anafanya mwenyewe. Lakini naamini kwamba nitamwomba msamaha na kisha yataisha tu. Alikuwa anawaza vile Mama Irene bila kufikiria kwamba Tausi aliyekuwa anamfanyia vurugu na kumtukana yuko wapi kwa sasa na alikuwa anafanya kitu gani. Safari iliisha nje ya hoteli. Zilikuwa zimeongozana kwa kuachiana mita kadhaa, na huko moja kati ya hoteli ambayo ni kubwa zaidi na zile nyingine ilikuwa inaonekana kuzungukwa na watu wengi. Wengi walikuwa ni watu wa ulinzi na usalama, na huko magari yalikuwa yanaingia na kushusha viongozi mbalimbali kutoka nchi za nje. Hapo Mama Irene alianza kutambua kwamba alichokuwa anakihisi ndicho chenyewe kabisa, kwamba Eric ni mtoto wa mfalme Eugene wa pili. Kama ilivyo kawaida, Mama Irene alifunguliwa mlango na kushuka kutoka kwenye gari. Hapa alimwona mtu mmoja aliyevalia suti nyeusi pia anakuja pale ambapo alikuwa amesimama, yani nje ya gari. Huyu ni Mrs. Simon? Aliuliza vile ule jamaa ambaye alikuwa amewasogelea. Ndiyo yeye, anatoka airport, alijibu vile mmoja kati ya watu waliokuwa na Mama Irene karibu. Tayari wenzake wameshaenda kuonana na uongozi, kwa hivyo itabidi asubiri, watamweleza tu kilichoongelewa huko, alizungumza vile ule jamaa. Na wakati ule Mama Irene alikuwa anatazama kule kwenye hoteli ambayo ilionyesha kwamba walikuwa nafikia watu wakubwa zaidi, na wakati ule pia akaona magari mawili yalikuwa yanaingia pale hotelini, na yaliposimama akaona wanashuka watu kadhaa wakiwemo wasichana watatu, na gari moja walishuka wale waliovalia suti nyeusi na wale wasichana. Mmoja wao alifungua mlango wa kulia wa gari ile ambayo alishuka msichana mmoja mrembo sana aliyevalia gauni jekundu na viatu vya mikanda vilivyokuwa na visigino virefu. Mama Irene alipomtazama usoni msichana yule aliyekuwa anaonekana kupendeza kweli kweli, alishangaa sana kuona kwamba alikuwa ni mwanaye Irene. Alipiga kelele Mama Irene kuita jina la mwanaye, na huko alikuwa anatoka mbio kuelekea kwenye hoteli ile ambayo ilionekana wazi kabisa kwamba ilikuwa ni hoteli ya VIP ya daraja la kwanza. Watu wote waligeuka na kumtazama mama huyu kwa mshangao. Irene pia aliweza kuzisikia zile kelele za kuitwa jina lake. Macho yalikutana na macho ya mama yake ambaye huyu alikuwa anakuja mbio mbio, ambaye Alipojaribu kuwafikia wakina Irene akadakwa juu kwa juu na walinzi waliovalia suti nyeusi. Niacheni jamani, nataka kuzungumza na mwanangu, alipiga kelele vile mama Irene akiwa anajaribu kujipapatua kutoka kwa wale walinzi ambao idadi yao ilikuwa ni wawili. Hapana, hutakiwi kabisa kumsogelea kwa sasa, yuko chini ya VIP Ikulu, alizungumza pale mmoja kati ya wale walinzi, na huku alikuwa anamvuta mama huyu kumrudisha kule ambako alikuwa ametokea. Lakini yule ni mtoto wangu mimi kabisa yule. Wao walitangulia kufika huko pamoja na mume wangu, alipiga vile kelele mama Irene huku akiwa anajaribu kujipapatua, lakini wale walinzi hawakuonyesha dalili ya kumwelewa kabisa. Eti Irene mwanangu, waambie basi kwamba mimi ni mama yako, alipiga kelele vile mama Irene huku akiwa anamtazama Irene ambaye huyu alimtazama kwa sekunde kadhaa na kisha akaongoza kuelekea ndani akiwa anasindikizwa na wale wasichana wanne. Hapo mama Irene akajua kabisa kwamba hata mtoto wake hakuwa anamchukulia kwa upendo kama ule wa zamani, lakini akajipatia moyo kwamba Irene alikuwa ni mtoto wake tu, na endapo ataolewa na Eric yeye atabakia kwa mama mkwe tu. Na aliona dalili zote mara baada ya kupelekwa kwenye chumba ambacho alikuwa amefikia mume wake. Kitendo cha kumuona mama yake pale kilimshangaza sana Irene, na sio kumuona tu, ile kumkimbilia kwa shauku namna ile, halafu akazuiliwa asiweze kukutana naye. Alikuwa anashangaa tu kuona vile kitu ambacho hata yeye binafsi hakuwa amekipenda kabisa, kwa sababu alikuwa ametokea kumchukia sana mama yake. Alikuwa anaamini kwamba kule alikuwa amekuja kuvuruga mipango yao ya kumkomboa Eric, na ndio maana hakuwa ameomba kabisa hata kusalimiana naye, japo hawakuwa wameonana kutoka jana. Sasa Irene alikuwa kwenye chumba cha hoteli ambacho alikuwa amefikia. Alikuwa anatakiwa kuoga kusudi abadilishe nguo na kuelekea kwenye sehemu ya kupiga picha, kitu ambacho nacho kilikuwa kinamshangaza tu. Na alipoulizwa kilikuwa ni chumba cha nini, akajibiwa hatuna mamlaka ya kujibu maswali hayo. Hapo Irene sasa, ambaye alianza kurejewa na matumaini ya kumpata Eric na kurudi naye Songea, aliamua kuwa mpole tu. Dakika chache baadaye alikuwa ameshamaliza kuoga, akiwa ameoga mwenyewe akikataa kabisa kuogeshwa, na sasa alikuwa anasaidiwa kuvaa na kujilemba kama ambavyo alikuwa amefanya asubuhi. Safari alivaa gauni mfano wa tausi ambalo hili lilimpendeza kweli kweli na kumfanya akumbuke ndoto ya Eric. Nimeota umekuwa malkia, alikumbuka vile Irene. Kwani unachoota huwa kinatokeaga kweli? Irene akakumbuka aliwahi kumuuliza Eric swali hilo, na hapo alitabasamu tu. Ni kweli kabisa Eric, ndoto imetimia. Leo nimekuja Mbogoland kwa ajili yako. Napewa huduma kama malkia kabisa, alijisemea vile Irene kimoyomoyo tu. Tayari Tausi alikuwa ameshakutana na wazazi wake, yani babu pamoja na bibi yake na Eric, ambao nao pia walikuwa wameshakutana pia na mfalme ambaye aliwaeleza kuhusu kilichotokea, na hapo alisema kwamba atafuata utaratibu wa kutambuliwa kama mume wa Tausi rasmi, na huku alikuwa anaomba kibali cha kumtambulisha Tausi kwa wananchi wake kama malkia wake. Nao hawakuwa na neno, walikubaliana tu na mfalme. Mume wangu mpendwa, bila shaka umekutana na Dr. Irene Simon, aliuliza pale Tausi wakiwa ndani ya chumba chao na mfalme Eugene. Kwanza mfalme aligeuka na kisha kumtazama mke wake. Alikuwa anajifanya kama alikuwa anafikiria cha kujibu hivyo, lakini mwisho mfalme alitabasamu. Ni mrembo kweli kweli, na mpaka sasa anaonyesha na yeye pia anampenda sana Eric na anamchukulia kama mtu muhimu sana kwake, na anaonyesha yuko tayari kujitoa kwa ajili yake, alieleza pale mfalme. Na hapo Tausi alitabasamu kidogo. Nadhani umetambua kwa nini Eric ameshindwa kabisa atakula kwa ajili ya msichana huyo, alizungumza pale Tausi, na wote walicheka tu. Lakini bado kuna mtihani wa mwisho kwa Irene kusudi kuhakikisha kwamba anafaa kuwa mke wa Eric, alizungumza pale mfalme, na hapo Tausi aliduaa kidogo. Eugene, unachokitafuta ni kitu gani jamani? Si waache tu watoto waendelee kupendana, alizungumza vile Tausi kwa sauti ya mshangao kidogo. Tatizo kuna vitu ambavyo bado hujavijua. Eric ni mtu mkubwa sana kwa sasa hivi, anahitaji mke ambaye atakuwa anamsaidia kwenye swala zima la kuongoza nchi na kusimamia mali zake yeye, na sio mwanamke mwenye uroho wa mali pamoja na utajiri, alizungumza vile mfalme. Na hapo ni kama Tausi alielewa hivyo na kukubali kishingo upande tu. Lakini angalia jinsi mwanao anavyokosa amani kila siku, alisisitiza vile Tausi. Wewe tulia tu, hebu ona kule, alizungumza vile mfalme, na huku alikuwa anachukua remote na kisha kubonyeza akiwa anaelekeza kwenye skrini kubwa sana ambayo ilikuwa mle chumbani. Ilikuwa inaonyesha ukumbi mmoja ambao ndani yake walionekana wazee wawili wakiwa wanaingia na kwenda kukaa kwenye viti. Dr. Simon mara baada ya kumaliza kuzungumza na Malkia Tausi, sasa alikuwa anapelekwa hotelini, huku kichwani mwake Alikuwa anamtafakari tu mama jirani yao huyu, yani Mama Bagia, ambaye walikuwa wanamuona kwamba alikuwa ni mwanamke wa hali ya chini ambaye hakuwa na uhakika na mahitaji yake ya ziada yeye mwenyewe. Zaidi tu alikuwa anaweza kula, kuvaa na kulala, na alikuwa anawaza kile kilichotokea baina yake na mke wake juu ya swala la mahusiano ya Eric pamoja na binti yao Irene. Alafu leo nakuja kugundua kwamba eti kijana yule ni mtoto wa mfalme. Dr. Simon alitamani kumpigia simu mke wake amweleze juu ya hili, lakini hakuwa na uwezo kwa sababu simu yake ilikuwa imeshachukuliwa tayari. Kwa hivyo hata Irene mwanangu hajui chochote ambacho kinaendelea. Alikuwa anajiuliza pale Dr. Simon akiwa anaingia chumbani kwake tu akiwa anasindikizwa na yule msichana mhudumu wake. Kwa hivyo ndio uliamua kuja huku bila kuniambia kinachoendelea kusudi ujichukulie visichana vidogo, si ndio? Dr. Simon alishtuliwa na sauti ya mke wake ambaye huyu alikuwepo mle ndani ya chumba amekaa kwenye kochi moja la watu wawili. Wamefika saa ngapi huko? Na umekuja kufanya kitu gani? Aliuliza pale Dr. Simon kwa mshangao, na huku alikuwa anamtazama mke wake tu. Ulizani kwamba mimi sitojua mambo yenu, mnaamua kunificha sasa kiko wapi? Nimeshajua kila kitu sasa. Alizungumza pale mama Irene kwa sauti ya kusimanga hivi. Ewe mgeni mwema, niko nje, kama kuna lolote utanijuza. Alizungumza pale yule msichana mtumishi na kisha kutoka nje, na huko mama Irene alikuwa anashikwa na mshangao tu. Hivyo ndio vitu ambavyo vimekufanya unitoroke nyumbani, si ndio? Hauna hata haya wewe. Hivyo mwanaume, kwani huyu mtoto ni wako wako peke yako wewe? Safari mama Irene aliuliza kwa hasira kweli kweli, na hapo Dr. Simon akajua kabisa kwamba mke wake alikuwa ameshafahamu ukweli juu ya kuwa Eric ni mtoto wa mfalme. Akaona kwamba mke wake amekosa aibu na staha, yani badala ya kuomba msamaha kwa yale yote ambayo alikuwa amefanya, eti sasa anaendelea kuleta kashfa zaidi. Sikiliza mke wangu, sisi wote tulikuwa kama wewe tu, kuna aliyekuwa anajua Eric ni nani? Alizungumza vile Dr. Simon kwa sauti ya upole na unyenyekevu kweli kweli. Lengo letu tuje kumsaidia atoke huku, na kwa bahati nzuri tumepokelewa vizuri, na hivi sasa nimetoka kuonana na mfalme. Amenieleza kwamba Eric ambaye kesho anatangazwa kwa mtoto wa mfalme ndiye mrithi wa baba yake wa kiti hicho mara baada ya baba yake kuondoka madarakani, na anahitaji kumtangaza Irene kwa mchumba wake na malkia mpya ajaye. Hapa mama Irene aliacha zinga la tabasamu bila kukumbuka alichokuwa amekifanya siku chache zilizopita. Lakini mimi nikamwambia kwamba hilo haliwezekani. Alizungumza vile Dr. Simon kwa sauti ya kinyonge zaidi na kumfanya mke wake abaki mdomo wazi, na huku sura yake ilikuwa inatoka kwenye tabasamu na kuja kwenye mshangao wa mwaka. Wewe unasema kwamba umekataa kwamba Irene asiolewe na Eric wakati wenyewe wanapendana? Aliuliza vile mama Irene kwa mshangao, na huku alikuwa anajaribu kuinuka lakini akaona miguu yake na kukosa nguvu kabisa. Mke wangu, mimi najua vizuri kwamba humpendi kabisa huyu kijana. Sikutaka kabisa kugombana na wewe kwa ajili ya huyu kijana. Nikaona tu bora tumsaidie binti yetu aolewe na yule kijana Jafari ambaye wewe siku zote ulikuwa unampigania, na sio Eric ambaye huwa unasema kwamba kama taoana naye basi mimi na wewe tutaachana. Lakini mimi nimeona kwamba siwezi kuachana na wewe, kwa nimeamua kufanya kile ambacho wewe unapenda. Hapo mama Irene alihisi kizunguzungu kabisa. Mume wake aliendelea tu kuzungumza. Siwezi mimi nikakukosa mke wangu kwa ajili ya Eric tu kuishi na Irene. Ni bora tu akaolewa na Jafari. Mama Irene alimsikia mume wake kwa mbali sana, na huko macho yake yalikuwa yanapoteza nguvu kabisa na kuhisi kizunguzungu pale pale na kutaka kumjibu. Jafari ni mwe, lakini hakuwahi kabisa hata kumaliza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Alijibwaga kwenye kocha pale pale akiwa anapoteza fahamu kabisa, na dokta akamuita msaidizi akiwa anaomba watu ambao wanaweza kutoa msaada wa kumpeleka kwenye hospitali akapatiwa huduma, maana yeye kama dokta alishajua kwamba mke wake alikuwa amepoteza fahamu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea, na huu ni msimu wa pili.